Inafika time naumiza kichwa, uwepo wako wendo kisa, jua liwake, mwezi umurike, dunia izunguke, yeah. Dunia mzima hofu juu yako, kila kitu ni uwepo wako. Blesi zako zinanipa power ya kufanya chochote.
Call me Sova. Sova is my name, your brother from another mother right here, half brain. I am me. Bana, utu wa Mungu umetimia na bado tunaendelea kulishikilia bango la mtaa, na sasa hivi niko mitaa fulani hivi ya Mkomaindo, baadaye tunaona behind milima ambayo imezunguka mitaa hii. Tuko kwa ajili ya mwanetu NEMBUA, tumesikia yuko kitaa hichi, tumekuja naye kupiga ya story kwa sababu kuna albamu yake heavy sana iko mtaani sasa hivi. Tunafahamu jamaa ana sauti fulani unique ambayo hata wewe pia unatamani uwe nayo ili uweze kufanya game vizuri, na hii sauti hajapata kwenye moshi ama nini, kazaliwa naye hii tu blessed. So tuko naye kupiga story kwenye bango la mtaa. Still watching Masasi One Online TV, kipindi cha Shavu na Geju Printing kutokea mitaa fulani ya Fisi karibu na stendi kubwa ya mabasi Masasi mjini. Wanafanya huduma za printing kwenye t-shirt, mabango na vingine vingi. Fika kwa Geju Printing ili uweze kupata huduma mbalimbali. Karibu. Bana, kama nilivyokuahidi kwamba tuko na NEMBUA, na NEMBUA ashatia timu ama huyu nimemkuta hapa, ila anasogea kwenye bango letu Masasi One Online TV. Bro, vipi?
Full full, nakuaje?
Good sana. Ah, hii mic ya kwangu hapa inabidi uongee tu.
Kama kawa mzee. Yeah.
Vipi mishe?
Mission fresh kabisa.
Salama kabisa.
Yeah, salama kabisa.
Baada ya Dia Mama vingine vikaenda, tukawa kimya sana. Tumekuja na album.
Yeah, tumekuja na album.
Yeah.
Albamu iko fresh, ina ngoma 12, ngoma za moto zote.
Kabla tujaenda kwenye ngoma za moto kuzitambua ngoma gani, lakini turudi kidogo miaka kadhaa hapo nyuma. Game imebadilika bro. Miaka kipindi kile mnafanya Dia Mama na nyingine nyingi vile.
Yeah.
Na game sasa hivi tunaona kama game kuna kulegalega kwa sasa hivi kwa upande wa Masasi.
Yeah.
Kwa upande wako labda unachoweza kuzungumza comment yoyote?
Comment nilokuwa nayo ni kutokana na mazingira ya mziki wenyewe jinsi ulivyo na wasanii wenyewe jinsi wanavyoonekana na uandishi wao, game inaonekana kama itaenda itainuka tena, itapanda, itakuwa kubwa kama zamani au zaidi.
Yeah. Game itakuwa kubwa kama zamani, lakini mitaa inazungumza Masasi kuna hali kama kukosekana kwa ushindani kwenye game. Lakini majungu ni mengi kuliko ushindani.
Yeah, hiyo iko kweli, iko kweli.
Hiyo labda mfano halisi.
Matabaka juu ya, unakuta sometimes media hii na media hii na hii media na wasanii wake, hii na wasanii wake, labda producer ana wasanii wake, huyu ana wasanii wake, vitu kama hivyo pia vinasababisha ile competition isiwepo, na pia zile battle, makundi yale ya battle sasa hivi hamna kabisa.
Labda kwa upande wako wewe mkongwe bana, tuna vingi tunatamani tuvipate kutoka kwako. Umefanya game kipindi hicho na sasa hivi bado unaendelea kufanya, si ndio?
Yeah.
Kipi kifanyike ili tuweze kwenda straight tuende kwenye malengo ambayo wengi tunatamani yawe?
Kikubwa ni support, kutuliza kichwa, kuandika ngoma kali, kufanya vitu ambavyo kila mtu vitamvutia.
Ngoma hivi ambayo ulifanya ukapata comment kubwa sana mtaani. Mimi kwenye swala la wewe sauti, lakini pia hata mitaa inazungumza sauti yako iko hivi, wengi wanaielewa. Labda ngoma ipi ulifanya ukasema hata mwenyewe ukawa unajishangaa, hivi ngoma kweli nimefanya mimi hivi?
Ngoma ziko nyingi.
Moja sasa ambayo ulisema hii bana, hii hamna, hii yani kuna namna hata mwenyewe najikataa.
Kuna namna naweza nikasema labda tuseme ni mbili. Kuna God Bless, kuna Mother Country.
Mother Country labda kwa uchache tu huenda ambaye hakupata muda kipindi hicho kuisikiliza. Kipi umekiportray humu ndani?
Ile ni ngoma nimefanya kama ni cover fulani ya mziki wa zamani, mziki wa ukombozi. Kwa hiyo unakuta watu walimiss kusikiliza mziki wa aina ile kwa ujio wa kisasa. Kwa hiyo nilivyokuja kuandika ile, ukicheki yule mwenye ngoma ile alikuwa ameandika tu chorus, mimi niliingiza na verse, nikataja taja viongozi, marais wale waliopita mpaka nafikiri mpaka Magufuli alikuwepo kabla ya Mama Samia.
Yeah. Okay.
Kwa ile ngoma ilienda sana. Nafikiri mpaka mkuu wa mkoa wa Mtwara kwa kipindi kile aliisikiliza ile nyimbo na akatoa ushauri kwamba hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, na kweli nilibadilisha mambo yakawa fresh. Na kwenye God Bless ni ngoma ambayo nimemzungumzia Mungu kwa ukubwa kutokana na upeo wangu wa kufikiri na uandishi. Story iko heavy, kwa unakuta mimi mwenyewe nikisikiliza najihisi kama nimekopi sehemu.
Vipi huyo NEMBUA? Tunaweza tumuone tena sasa hivi akifanya vitu tena kama hivyo. Tutoke kwenye album sasa.
Yeah.
Turudi tu kwenye vitu kama hizo, idea kali, mashairi makali. Tutamuona tena NEMBUA atakuja kufanya hivyo ama NEMBUA atakuja kwenye huu muziki upepo huu ambao sasa hivi tuko nao?
Hapana, yani siwezi kukaa mbali na mziki kwa sababu mziki nafikiri ni moja kati ya vyakula vyangu. Nikisikiliza mziki Napata uwezo wa kufikiri, kuandika. Nikisikiza beat kali napata uwezo wa kufikiri, kuandika na vitu vingine. Kwa hiyo mziki ni kama maisha yangu.
Yupi anatengeneza hit kati ya producer na msanii?
Msanii. Msanii. Kwa mimi naona ni msanii kwa sababu wakati mwingine huwa natengeneza ngoma, kwa mfano labda hiyo God Bless nilianza kuandika ikiwa sina beat.
Yeah.
Yeah. Na zipo nyimbo ambazo naandika nikiwa na beat. Kwa hiyo nakuta zote ni bomba bomba, lakini God Bless haijawahi kufikiwa, inasemekana katika uandishi wa ngoma zangu. Kwa hiyo naamini msanii anapambana kwa asilimia kubwa, alafu producer anakuja anasakafia pale juu pale.
Na bana, producer anakuja anasakafia pale juu. Tuna album.
Yeah.
Jina inaitwaje tutaitambua, lakini pia ni kualifu ya kuwa bana, miongoni mwa vitu ambavyo NEMBUA amebarikiwa ni sauti unique ambayo hata hivi anafanya interview ukisikiliza sauti utasema jamaa tu magician. So twende kwanza kwenye album straight moja kwa moja. Album inaitwaje, lakini pia imefanyika studio zipi na ngoma zipi ambazo zimo mundani?
Albamu imefanyika, kwanza albamu inaitwa Full Mode.
Full Mood.
Kutokana na series ya zile ngoma na jinsi ambavyo nime create story kuanzia nyimbo namba 1 mpaka mwisho, nikasema ni Full Mode. Na albamu ina ngoma 12. Katika hizo ngoma nafikiri kuna ngoma 3 kama sikosei, 3 au 2 ambazo nimeshirikishwa. Kwa hiyo nimewa bless wanangu, nikawashika mkono nikaondoka nao. Lakini nyimbo zingine zote ambazo nimefanya private kama private.
Labda tukianza na track list katika hizo nyimbo 12. Unaweza tuambie nyimbo namba 1 ipi mpaka namba 12 ama tuishie tu zipo 12?
Tuishie zipo 12, lakini pia naweza kuzitaja kwa series, isipokuwa sitaweza kuzipanga zote kwa mpangilio nilopanga kwenye album, lakini naweza kukutajia nyimbo zote ambazo mule zipo.
Yeah. Kwenye
Kwa mfano namba 1 kuna nyimbo inaitwa Drina. Drina namzungumzia mtoto mzuri ambaye ana appointment ambazo hazikamiliki.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri nilikuwa nikimsubiri kwa muda mwingi sana mpaka ilifika wakati nilikosa cha kusubiria kwa ajili ya kufika. Lakini nafikiri kuna nyimbo nyingine inaitwa Smile. Nijaribu kutengeneza picha ukiwa na mpenzi wako ambaye anapenda kununa nuna, inaweza ikatokea siku moja ukakuta bwana anakuwa mzee, bibi anakuwa kijana, au bwana anakuwa kijana, bibi anakuwa mzee, kutokana na mmoja kati yao ananuna nuna.
Yeah. Okay.
Lakini pia kuna ngoma nyingine inaitwa Marry Me. Marry Me ni ngoma ambayo nimetumia mdundo wa Harmonize wa ile nyimbo moja inaitwa kama sikosei inaitwa Mtaje. Mtaje ile ya kwanza kabla haijatoka official ambayo iliimbwa live.
Okay. Okay.
Yeah. Alafu kuna nyimbo nyingine inaitwa Full Mood. Full Mood ndio imebeba albamu. Ni mziki ambao sio wa Kitanzania, naweza nikasema kama ni mziki wa mbele au mziki wa kizungu kabisa, ule uzungu kabisa.
Okay.
Yeah. Kuna nyimbo kama Vumilia, niko na mwanangu wa Star, nilifanya chorus, nikafanya kibwagizo kule mwishoni, nikaimba imba sana. Lakini kuna nyimbo nyingine kama kuna God Bless, kama God Bless nimemzungumzia Mungu.
Okay.
Nafikiri sijui nilishaizungumzia.
Yeah.
Lakini pia kuna nyimbo nyingine naweza kusema inaitwa Skendo. Skendo namzungumzia mwanamke mwenye tabia za umalaya, lakini ameamua kubadilika, anahitaji kuwa na mimi, isipokuwa mimi nahofia ile skendo aliyopitia huko nyuma.
Okay.
Yeah. Na ngoma zingine kama Get In. Get In na najaribu kuwaambia wanangu watoke huko waliko, wamefika pale klabu lakini wanasita kuingia ndani kwa kofia labda klabu haijabamba. Baada ya kufika nawaambia jamani, hebu ingieni kwanza mje muone ndani.
Bana, hiyo ni Full Mood ya kwake NEMBUA. Hizo ni baadhi ya ngoma ambazo zimo humu ndani, lakini tumeona ametaja One Star na kuna collab amesema zimo humu ndani. Tungependa tufahamu wasanii wepi ukitoa One Star ambao tayari ushamtaja, wengine ambao wamo kwenye hiyo albamu yako.
Kwa mfano kuna ngoma inaitwa hiyo inaitwa Marry Me, niko na mdada mmoja hivi nafikiri ni mtu wa Tanga, anaitwa Chumina, Chumina Baby.
Okay.
Alafu kuna Waibuke. Waibuke ni ngoma naweza nikasema kwa toka nimefika Masasi ndio ngoma ya kwanza kufanya. Dogo mmoja anaitwa Swiz. Unacheki.
Okay.
Lakini pia kuna ngoma inaitwa Get In. Niko na Kipo Boss, niko na Njakali Omondi ambao nimewashirikisha kwenye verse, mimi nimefanya tu chorus.
Japokuwa ngoma ni iko andamini.
Yeah.
Lakini pia kuna ngoma nyingine inaitwa Dream na Smile ambazo nimemshirikisha Squeeze Wiz.
Majina mengi ambayo umeyataja ni majina ambayo yalikuwepo miaka kadhaa, lakini kuna vijana wengi ambao sasa hivi wanafanya na mitaa inawaamini.
Yeah.
Sijaona majina ya vijana wengi ambao kwa AG wanalai ambayo kwa, yani wanalaji AG miaka waliotoka kwa 2018, 19, 20, wengi ni way back kidogo. Kwa nini vijana hawamo?
Yeah, mimi binafsi huwa namshirikisha mtu kwenye ngoma yangu, inategemea na nyimbo inamtaka nani. Yaani sishirikishi tu kisa mtu yuko trend. Nafikiri aina yangu ya uandishi ikikuhitaji wewe utakuja ukae, hata ukipiga kelele tu au ukipiga mbinja. Yeah.
Bana, idea yake kama itakuhitaji ndugu yangu, basi utakuja ukae.
Yeah.
So don't mind kama hajakuita kwenye albamu yake, kwenye hajakupa collab, basi tegemea. Ikitokea kuna ngoma ambayo inahitaji uwepo wako atakushtua. NEMBUA, production mpaka sasa hivi hujatuambia album full huenda imefanyika studio moja ama studio zipi ambazo zinafanya production ya hii albamu yako Full Mood?
Albamu yangu ina ubinafsi kidogo, lakini pia washabiki watanisamehe na maproducer wengine watanisamehe. Nafikiri kuanzia ngoma moja mpaka mwisho nimefanya Prince Music chini ya Dude Be The Touch Untouchable, ndugu yangu pale. Lakini kuna ngoma moja tu ambayo inaitwa Vumilia nimefanya chini ya Vamshimbola, producer Sah, ambayo nimeshirikishwa na One Star. Nyimbo zingine zote zimefanyika Prince Music.
Kwa hiyo studio mama ambayo imefanya Full Mood ni Prince Music.
Yeah.
Kwa nini huenda tukuangalia kwenye milango mingine? Tunafahamu kuna studio nyingi, kuna Farmax, kuna Monsters Audio Station, kuna Joe Music na nyingine kibao. Umeenda Prince na Vamshi kwa nyimbo moja.
Siwezi kusema kama maproducer wengine sio maproducer wazuri, ni maproducer wazuri, ila kwa kipindi naanza kufanya zile kazi sikufikiri kama siku moja nitakuja kufanya album. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu kama ni kwa brother, kama kwa ndugu, lakini maproducer wengine nilikuwa nasikia wanafanya vizuri, ila muda unafika tutafanya kila sehemu.
Kuna changamoto zipi za kufanya kazi na Dully B The Touch? Kwa sababu mitaa inazungumza Dully B ni mtu fulani kama msumbufu, yani Kiswahili kile kifupi ambacho kimenyoka ni msumbufu, mtu fulani ambaye ana prestige kubwa sana. Labda unawezaje kuhandle hizo changamoto za Dully B ambazo mitaani zinasikika kama ni kweli kweli anazo?
Kabla ya kumjua Dully au mtu yeyote kuwa ni msumbufu, unatakiwa ujue kitu gani kinasumbua. Wakati mwingine unaweza ukawa umeandika nyimbo mbaya, ukaambia bana, hii ngoma fanya marekebisho hivi, kutokana na una mzuka wa kufanya ngoma yako, unakuta huyu producer analinga, au labda producer amekwambia bana, tunatakiwa tufanye hivi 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 kwenye habari ya cash, ukakuta wewe una utata wako kimuundo mwingine, lazima utamuona producer analinga, na sio kwa producer tu, mtu yeyote. Yeah.
Nimeona kuna baadhi ya album zingine title na kinachozungumziwa ndani unakuta vitu viwili kama vinapishana hivi. Yaani ukute album inazungumza full mood, lakini ndani ukakuta nyimbo inazungumzia mtu ambaye hana mood kabisa, huenda ni mtu ambaye analalamika kabisa. Of course kulalamika pia inaweza kuwa ni mood yake mtu kulalamika, lakini kifupi tuseme album huwa hazihusiani, title na kilichomo ndani huwa havihusiani. Labda kwenye albamu yako uliwezaje kuhandle kutengeneza series ambayo hata mtu akisikiliza anajua hichi kitu kiko arranged?
Yeah, hiyo kwangu mimi ni rahisi kwa sababu ngoma zote nimeandika mwenyewe. Unaona? Na huwa naandika ngoma nikiwa katika mazingira ya kutambua kwamba naandika kitu kinaenda kwa watu wengine. Kwa hiyo lazima niandike kwa kufikiria vizuri kabisa. Na ngoma albamu inaitwa Full Mood, na ukisikiza kweli uko kwenye mood. Unaona?
Yep.
Kwa hiyo wale ambao wanaandika albamu unakuta ina jina fulani na ndani ukiangalia yaliyomo hayamo.
Yeah.
Ule ni usasa. Ujue sasa hivi vitu vingi vinakuwa. Kama hadi uchawi unakuwa, basi hadi uwezo wa kufikiri watu unakuwa. Kwa mtu anaweza akakuambia mlima fulani, alafu ndani ukakuta hakuna milima, kuna tambarare.
Okay.
Hatuwezi kupata mlima au mteremko. Hatuwezi kupata tambarare sehemu ambayo haina mlima au mteremko.
Okay.
Kwa hiyo anakudanganya hivi. Ukienda kutafuta ule mlima, mwisho wa siku unakuja unakutana na tambarare. Unaweza ukajifunza kitu kingine kupitia ile tambarare. Yeah.
Okay, hii ni Masasi One Online TV, bado tuko na Bwana NEMBUA hapa, si ndio?
Yeah.
Amefunguka kuhusiana na Full Mood. Tungependa kufahamu kitu kimoja tu. Makonseti ama matamasha kuweza kufanya vijana wengi wa Rise Up tuwaone pia kwenye macho ya watu ni machache. Umekuja na album, Tunafahamu kwenye soko la mitandaoni huenda ikawa bado hajaanza kutulipa, si ndio?
Yeah.
Kupitia YouTube account zetu na kwingineko. Labda target yako ni ipi? Kama unatoa album 2023, una malengo yapi ya kuweza kupush game iweze kufika hatua fulani, sema bana, hizi ngoma 12 gharama ambayo nimetumia, at least nirudishe gharama zangu na nipate faida, nijivunie kuwa mwanamuziki.
Kila kitu ninachokifanya ni kwa sababu ya pesa, kwa sababu hata nimezaliwa nimekuta mama yangu anaumia kuhusu pesa. Kwa hiyo kila ninachokifanya kwa ajili ya pesa, nitapeleka muziki popote mradi nipate hela. Yeah.
Kiswahili chepesi na amejibu simple sana NEMBUA. Huenda time ikawa sio rafiki kwetu, si ndio?
Yeah.
Una kipi cha kushare na wanao saizi? Huenda kawa anatamani kabisa wapi tunaenda kuikuta albamu yetu, tunaenda kutazama kwenye YouTube channel ipi, ama tunafanyaje tuweze kuipata hiyo albamu yetu?
Albamu inapatikana kwenye Audiomack, pale utaandika NEMBUA, usisahau kunifollow. Utaandika NEMBUA, comment nini, vitu kibao, full mood itakuja pale. Utasikiliza ngoma zimepangiliwa vizuri kuanzia moja mpaka mwisho. Hakuna ngoma iliyopoa, kila ngoma na testa yake, kila ngoma, yani hakuna ngoma ambayo ina match na yenzake kwa kitu chochote, ukiachia producer na msanii mwenyewe. Alafu unaweza kukuta hiyo hiyo albamu ipo kwenye YouTube account yangu ambayo natumia official NEMBUA. Kule utakuta, nafikiri leo usiku napakia mzigo wote. Upo pale unatengenezwa video, YouTube video ambayo nitapakia mzigo wote full package. Unaruhusiwa nako kutoa comment, kusubscribe, kushare, kulike, kukosoa, vitu vyote yani. Yeah.
Bana, swali langu la kizushi ama niseme swali fulani kama la mwisho mwisho kuelekea mwishoni hivi.
Yeah.
Huenda cost watu wanataka kuandaa album, huenda kawa na mtu anatamani kabisa afanye album lakini akawa anaogopa swala la bajeti. Kiasi kipi huenda umekiinvest ama umekitumia kuweza kutengeneza hiyo album yako ya full mood?
Muda ndio kitu kikubwa ambacho nimetumia.
Na sio pesa.
Pesa lazima itumike, lakini
Kwa kiasi kipi labda?
hapana, siwezi kutaja. Siwezi kutaja.
Huenda mtu anatamani saizi kuna wasanii wakina Wamba, wakina Ima wamefanya tu ma EP, wengine hawajafanya chochote kabisa. Wanatamani wakae waandae album lakini huenda wakawa wanahofia swala la bajeti. Huenda unawaambiaje ndugu zako kiasi gani? Huenda usitaje straight lakini ukasema kisizidi na kisipungue kiasi fulani.
Kikubwa ni kujipanga.
Bana, hii ni 2023, maneno sio mengi, kazi nyingi, si ndio?
Yeah.
Sasa wana Masasi One Online TV saizi wanataka wasikie neno la mwisho kutoka kwako. Una kipi cha kuambia?
Niwaambie kwamba nawapenda sana washabiki zangu na washabiki wa Masasi Online TV. Ngoma zipo nyingi, zipo nyingi, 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 nyingi. Sababu kila nikikaa nikituliza akili nakuta napata ngoma. Hata sababu ya kusema labda niache kuimba sioni, kwa sababu folder zipo na zinazidi kufunguka na zina ngoma kalikali. Kwa hiyo naomba wajaribu kupambania kunifanya niwe mkubwa kwenye tasnia ya muziki. Yeah.
Bana, jamaa amemaliza kusema anaomba muendelee kumpambania ili aweze kuwa mkubwa kwenye muziki. Nyuma kamera niko na Moka Juna, lakini pia niko na mtu wangu wa nguvu anaitwa Pimp Ha. Say, bana, mimi naitwa Sova. Hii ni Masasi One Online TV, YouTube channel, Instagram, Facebook, Twitter, kote kama Masasi One Online TV. Bana, ukifika YouTube channel usahau kusubscribe pia kwa sababu kuna story mbalimbali. Entertainment kama hivi utazipata, burudani, mambo mengi fresh, mambo ya kijamii pia utakuta kwenye Masasi One Online TV. Hey, ouch.